Leo kupitia hapa Chakula cha Ubongo na kusogezea karibu uweze kumfahamu Thomas Patrick Mwamba ambaye aliiba ndege kwa ubishani. Naam, karibu uweze kumfahamu mtu mmoja aitwaye Thomas, jamaa ambaye aliiba ndege kwa ajili ya kubishana tu. Najua umeshawahi kusikia taarifa za wizi, watu wakiiba vitu mbalimbali, magari yakiibiwa, fedha zikiibiwa na vifaa tofauti tofauti. Lakini je, umewahi kusikia mtu ameiba ndege? Naam, nazungumzia ndege hii ambayo inapaa angani. Sasa yupo mwamba ambaye alipata kuiba ndege na amekaa kwenye vitabu vya kumbukumbu mpaka hii leo. Hiki ni Chakula cha Ubongo. Karibu sana tuweze kuambuambua mawili matatu, mimi na wewe. Ilikuwa ni majira ya saa 3 asubuhi, asubuhi ya mwezi wa 9 tarehe 30 mwaka 1956. Mwanaume mmoja aitwaye Vitz Patrick au Tommy Vitz, mkazi wa mji wa Emerson huko New Jersey nchini Marekani, waliwekeana dau wakiwa baa, yeye na mlevi mwenzake. Tommy alimwambia mlevi mwenzake kwamba anaweza kaiba ndege na kwenda kutua katikati mwa mji akitumia dakika 15 tu. Basi Tommy Vitz pamoja na mlevi mwenzake wakabishana hapo. Baada ya mabishano ya muda mrefu, Tommy na mlevi mwenzake wakaamua kuwekeana kibunda. Naam, Tommy na mlevi mwenzake wakaamua kuwekeana dau, kuwekeana hela, hivyo wakaweka kibunda mezani. Kisha Tommy alikwenda kuiba ndege usiku, na ndege hiyo alikwenda kuiiba katika chuo cha urubani kilichopo huko Teterboro na kwenda kutua mtaa wa Manhattan, na ndege hiyo akaiegesha karibu na baa waliokuwa wanabishana. Naam, baada ya mabishano Tommy na mlevi mwenzake, ilipofika usiku, Tommy alikwenda katika chuo cha urubani na akachukua ndege akaiiba, akairusha angani na akaenda kutua katika mtaa wa Manhattan, na ndege hiyo akaiegesha karibu na baa ambayo walikuwa wanabishania. Tommy akawa kibunda amekichukua ile dau ambayo aliweka, akawa yeye ameshinda, kwa maana alifanikiwa kuiba ndege chuoni, akairusha na akaenda kutua karibu na baa. Baada ya tukio hilo, Tommy alikamatwa na kufikishwa mahakamani, lakini mmiliki wa ndege hiyo alishangazwa na tukio hilo la Tommy na kuamua kufuta kesi kwa kuona kwamba licha ya kuiba ndege hiyo, lakini Tommy hakufanya uharibifu wowote ule katika ndege hiyo. Mahakama ilimtoza Tom faini ya $100. Alitozwa faini hiyo kwa kuvunja sheria za jiji na kisha akaachiwa huru. Maisha yakaendelea, siku zikapita. Miaka miwili mingine mbele, yaani miaka miwili mingine baadaye, Tommy alikutana na mtu mwingine baa akiwa anashusha kilevi. Naam, yaani Tommy alikwenda zake baa akiwa kama kawaida yake kwenda kupiga moja baridi moja moto, akamkuta baa mlevi naye anakunywa pombe. Kwa bahati mbaya, mtu huyo mlevi alikuwa anabisha akisema kwamba hakuna mtu aliyewahi kuiba ndege, yaani hakuna mtu aliyewahi kufanya hicho kitendo cha kuiba ndege na kutua mtaani, bali ni stori tu za kutunga, hazikuwa za kweli. Mwamba Tom akasikia hayo maneno, akasikia ubishi wa huyo mlevi. Mwamba wala hakukubali. Akaweka tena dau lingine, dau la pili, akaweka yeye na huyo mtu ambaye anabisha akisema kwamba hakuna mtu ambaye kawahi kuiba ndege na kutua katikati ya mji. Basi mwamba Tom akaweka kibunda kingine, na kama kawaida akaenda katika chuo cha urubani akaiba ndege tena, ila safari hii alitua kwenye upenyo mwembamba zaidi, huku akiwa amekwepa nguzo za umeme na pia akiwa amekwepa maegesho ya magari.
Kiasi kwamba mara baada ya kutua watu walijua ndege hiyo imeletwa hapo kwa kuvutwa na gari, wala haikutua. Tukio likasambaa. Tommy alikamatwa tena kwa mara nyingine. Alikamatwa kwa mujibu wa sheria na akafikishwa tena mahakamani. Mheshimiwa jaji alipomwona Tom kwa mara ya pili akiwa mahakamani kwa kosa lile lile, alimwambia, "Sikutegemea ungerudishwa hapa tena kwa kosa lile lile." Tommy akamjibu mheshimiwa jaji, "Ilikuwa ulevi mheshimiwa." Tommy akahukumiwa kwenda jela miezi 6. Baada ya matukio hayo mawili maarufu, baa husika ya New York City Bar ilibuni kinywaji cha kuchanganya maarufu cocktail iitwayo Tommy Vitz au The Late Night Flight. Baada ya miezi 6 kupita, Tommy kwenda kukaa jela na akarejea mtaani. Miaka ikapita, baadaye Tom alijiunga na jeshi kwenye vuguvugu ya vita vya Korea. Nimekusogezea kisa hicho cha mwamba aitwaye Tom aliyeiba ndege kwa ajili ya ubishani tu. Wako zao baa, yeye na wenzake wakipata 1 2 3, akasema kwamba yuko na uwezo wa kuiba ndege. Wakambishia, akaenda akaiba ndege na akatua mbele ya baa hiyo. Siku nyingine ameenda baa kupata 1 2 3, mlevi mwingine akawa anabisha, akasema huo ni uongo, ndege haijawahi kuibiwa, ni story tu. Mwamba Tom akaweka mzigo mwingine mezani ili kuthibitisha kwamba ni kweli yeye ndiye ambaye aliiba ndege hiyo. Akaenda chuo cha urubani kwa mara ya pili, akaiba ndege na akairusha kama kawaida. Hili ni tukio la kweli kabisa. Unaweza kuingia mtandaoni uko Google na ukasachi ukaandika Thomas Fitzpatrick na utapata mengi ambayo yanamuhusu huyu mwamba ambaye baadaye alijiunga na jeshi kwenye vita vya Korea. Japo huko Korea hakuweza kukaa sana, alijeruhiwa na kurejea nyumbani Marekani. Na mwamba Tom amefariki dunia tarehe ya 14 ya mwezi wa 9 mwaka 2009 na amefariki kwa ugonjwa wa kansa akiwa na miaka 79, akiacha mke na watoto watatu. Bila shaka umeambuambua mawili matatu kupitia hapa Chakula cha Ubongo. Ubarikiwe sana. Shukuran na shukuran na